是不是我上次陪您逛街，您对我的服务？
Haya mtazamaji, tupo sasa kwenye episode ya 8. Ngoja tuone nini ambacho kinaenda kutokea hapa. Ni baada ya wito sasa wa bibie huyo ambaye basi jina lake naitwa Xiao Zichi. Anamwambia mara ya mwisho sikufurahia sana kile ambacho basi tulienda kufanya pamoja.
话，我不让我，
Huduma ilikuwa sio ya kuridhisha sana.
我明白了。那
Basi bibie Miss Ma akamwambia ikiwa basi kuna jambo ambalo kufurahiwa nalo, hebu nieleze ni jambo gani?
杨丽，你先出去吧。
Yang Li, wewe unaweza kutangulia. Ilibidi amruhusu kijana aondoke
请坐。
好，
ili wabaki peke yao. Basi yule mwanamke akamwambia keti hapa. Ngoja nikuandalie vizuri. Ni mwanamke anayetoka kwenye familia ya kitajiri sana. Shopping ile vitu vyote katupa chini ili kusudi Miss Ma aende akaketi tu kwenye kiti pale.
您坐。
啊，马总，
Miss Ma,
说银行已经决定不再为 JR 续贷了吧？
nina taarifa kwamba benki iligoma kabisa kukukopesheni nyinyi.
这件事情，
这件
Akasema kwa nini sasa unaanzia na jambo hilo? Akamwambia ni kwa sababu ninaona nina jambo ambalo naweza nikaongea na wewe nikakupatia ufumbuzi.
我可以帮你约见润金
Ikiwa unaweza kunitengenezea appointment ya namna ambavyo mimi nitakutana na mtu ninayemtaka na mimi nitakusaidia upate jinsi gani utakavyoweza
争取到一次
我可以为肖小姐做些什么呢？
kukopa. Basi nieleze Miss Xiao Zichi, ni kitu gani ambacho nikufanyie? Akasema mimi kuna mtu namuhitaji.
安排一场和他的婚礼，
Ikiwa unaweza kutengeneza ndoa feki kati yangu mimi na moja kati ya vijana wako hapa ndani anaitwa Bayan,
假的婚礼。
basi na mimi nitakusaidia wewe uweze kupata njia ya kupata mkopo.
我可以知道这里面的缘由吗？
Na je, naweza kufahamu labda kwa nini unakusudia kufanya hivyo?
还 有就是，
Akasema sababu ni kwamba wewe umeshindwa kupata mkopo benki, lakini mimi nafahamiana na wale wanaoweza kukupa wewe mkopo.
请肖小姐，
Akamwambia utanisamehe sana, huduma unayoitaka hoteli yetu haiwezi
共超出范
只不过是帮我安排一场假。
kukupatia. Akamwambia unajua kama ungeweza kuandaa hiyo ndoa ambayo basi ni ya kupanga tu, mimi nachojua haiwezi kukugharimu chochote, lakini wewe ndo utakayenufaika zaidi na kile utakachonifanyia.
围，
Akasema sidhani kama naweza nikakufanyia kitu kama hicho. Hakuna mapenzi feki ambayo mimi naweza nikakutengenezea wewe juu ya mfanyikazi wangu na wewe.
等等，
Akamwambia Miss Ma, hebu subiri kwanza.
如 果我告诉你，
Vipi kama nikikwambia kwamba huyo mtu ambaye nimekuambia uniunganishe naye ni mtu ambaye mimi namdai yeye kuwa na mahusiano na mimi kwenye ndoa?
欠我的呢？把
Wazazi wangu hawakuwa wanaelewa ni kwa nini mimi nilikimbia kabisa swala la kuolewa. Na ukweli ni kwamba siwezi na sintataka kuolewa na mtu mwingine isipokuwa yeye tu. Kijana tunayemtazama hapa basi yeye ndo anaitwa Bayan. Ni mmoja kati ya vijana wanaofanya kazi katika hii hoteli. Basi kijana alianza kufundishwa namna gani ambavyo basi anatakiwa awe, yani apate ule ustaarabu wa mezani, wanaita table manner. Alianza kuelekezwa baadhi ya vitu mbalimbali, wakaanza kumtengeneza, amvalisha nguo ambazo zinatakiwa kuvaa. Kumbuka basi yule madam anaitwa Xiao Zichi, wazazi wake wanatarajiwa kuja.
咱们这的员工
Sasa wazazi wake wanatoka ni watu ni matajiri yani.
听着，
Kwa hiyo binti inabidi awatambulishe wazazi wake kwamba yule ndo mume wake mtarajiwa. Kwa hiyo basi inabidi pia apendeze, aonekane yani kama mtu wa hadhi.
他是
Sasa kijana Xiao Yuxing akaanza kumuuliza bosi wake, palikuwa na haja gani ya kufanya mambo yote haya?
礼宾部。您这眼光不行，那么多笑靥如花怎么选？把
Maana yake sasa nikiangalia ni kama vile tunakoelekea, sijui nini kitakachokuja kufuata. Kidogo mlango ukagongwa. Alikuwa basi wanamuongelea ndio, waliokuwa wanamuongelea ndio amekuja. Anaitwa Bayan.
不错，气质成熟稳重，
Umependeza sana. Yaani unaonekana kama vile mtu fulani hivi amazing sana, na ni kama mtu ambaye ametoka kusoma huko nje ya nchi.
像是。所以，你现在是谁？
Kwa hiyo wewe ni nani kwa sasa?
的金融硕，
Nimemaliza master degree ya masuala ya masoko, nimesoma nchi za ughaibuni.
这次回来工日后。
Wazazi wangu sasa ni wazee, wako huko na wananitegemea mimi kuendeleza biashara yao katika nchi hii.
你的表情是否可以再？
Je, unaweza kuifanya sura yako kidogo kuonesha tabasamu? Basi kijana Bayan akasema mimi hivi ndivyo nilivyo.
你该不会是不情愿吧？
Je, labda pengine hautopenda kufanya hiki kitu au?
肖姐的父母一走，我立刻让你。
Inavyodaiwa ni kwamba wazazi wa Madam Zichi wanakaribia kufika.
为了挣
Wewe usijali, mimi hii ni moja kati ya kazi ambazo ninaamini pia kwamba nitapata pesa.
还挺现实。
Sikudhani kwamba basi ungeweza kukubali haraka namna hiyo. Basi akasema mimi ni mwanaume, chochote kinachokuja kama kinanipatia fedha, kwa nini nikatae?
玩丢了这份工作，一个是赚更多的钱，一个
Maamuzi niliyofanya nina imani kwamba basi ni maamuzi sahihi, na ninachotaka ni kutengeneza tu fedha, mambo yangu mengine yataendelea.
的前者。
有时候，的确比爱情更需要。
Basi Miss Ma akasema wakati mwingine pia mapenzi jamani ni bora sana kuliko pesa. Wakapeana mkono. Mtazamaji, usisahau kwamba Miss Ma ana kipawa ambacho basi yeye huweza kuona maisha ya mtu ambaye atamgusa tu mkono wake kutokana na ile pete ya maajabu. Kwanza alianza kuona basi huyu jamaa Bayan ana mtoto wa kike, lakini aliona akimkisi mwanamke fulani ambaye basi huyu mwanamke anafanana kabisa vile vile na yule Madam Shao Zichi.
又头痛了。
Basi kama kawaida Madam Miss Ma yule akiwaga amefanya hiki kitu, kuna hali fulani ya maumivu ya kichwa huwa yanampata, na mtu ambaye huwa anapenda kwenda kumkumbatia mara nyingi huwa ni msaidizi wake ambaye ni Xia Yuxing.
你好，
Hello. Sasa huyu ni shemeji yetu ambaye anaitwa Miss Shunshian.
几天，好好休息嘛。
Anasema sasa mbona nagonga hamna anayefungua? Ni nini ambacho kinaendelea?
于先生，
Mr. Yu aliyekuwa anatafutwa hapa ni Mr. Yu Chubai ambaye basi huyu ni msanii wa kuchora. Mara nyingi hapa hotelini wamekuwa na shaka kidogo, wasipomuona sana huwa wanamtafuta kwa sababu jamaa amekuwa na idea za ajabu ajabu, mara nyingine anataka kujiua. Sasa tunakuja huku nje, Miss Ma akiwa basi na Madam Shao Zichi
故意选上他的，但是他
akaanza kumuuliza, vipi lakini nini ambacho kimekufanya mpaka ukamchagua yeye?
这有什么奇怪的呀？
Mbona hakuna cha ajabu, nimeamua tu.
哦，你知道情况了，
Kwani kuna shida kama mimi nimeamua kumchagua yeye niwe naye?
在无理取闹吧。
Sio kwamba lazima kila nikifanya kitu niwe na sababu.
谢谢你。
Hata hivyo Miss Ma nakushukuru.
借我。
Akamwambia basi nashukuru pia.
嗯，
您觉得？
Lakini je, unadhani kuwa unamfahamu vizuri vya kutosha? Akasema kumfahamu unamaanisha nini?
我的意思是，
Namaanisha kwamba
你有没有想过，
mmewahi kudhani labda pengine nyinyi wawili mngeweza kuwa na safari yenu ya maisha, pengine mkawa pamoja kabisa.
是你想的那？他爱上了别人，或者他连孩子。
Unajua kuwa na mapenzi na mtu ni vizuri zaidi kwa sababu unaweza takuja kupata watoto.
不对，
Akasema hapana, hebu ngoja kwanza.
写什么了？他是不是已经结婚了？
Hebu usiniambie kwamba unataka kuniambia alishawahi kuoa huyu jamaa au inakuwaje?
马总，不过
Miss Ma, hata hivyo nafikiri nakushukuru sana. Ikiwa pia amekubali na hiki kitu ambacho nimemwomba, nashukuru zaidi. Haya, kwa mara nyingine tena Mr. Yu Chubai yuko juu ya ukingo wa ukuta.
行吗？
E bana, mbona unanichanganya sikuelewi?
我，你
Ni kitu gani sasa hicho unachofanya? Hebu jiangalie.
说不行，咱说不行，
Mbona kila mara unajaribu kurudia kitu kile kile?
想怎么样啊？你，
Haya, sasa zamu hii tena unataka kufanya kitu gani? Hebu nieleze.
我求求你了，
Niko chini ya miguu yako, usije ukafanya hiki kitu unachotaka kufanya hapo. Unataka kujiua kwenye hii hoteli yetu bana? Akasema ise picha zangu.
那些美术，
Sasa kila akiongea kijana unaambiwa Xia Yuxing hamsikilizi.
你一直在那矫情，
Unakuwa mtu wa ajabu sana, kila mara unataka kufanya vitu vile vile.
喜 欢你的话，你不是不知道啊。
Mbona kama ni picha unachora nzuri tu, kazi zako mbona ni nzuri, zinapendwa na watu, nini ambacho kinakufanya mpaka ufanye maamuzi kama haya?
能不 能稍微为别人着想一下？
Unajua wakati mwingine huwa unafikiria pia na watu wengine unaweka katika hali gani.
是 你练什么艺术？是，
Kila akitaka kuongea jamaa anamkatisha.
对，人
Ni ukweli kabisa, maisha ni kitu cha muhimu sana.
这打断我。
Nilikuwa nataka nikuambie hivyo, lakini kila mara nikizungumza wewe unataka kunikatisha.
你不是想死吗？
Kwa hiyo si kama uko hapa kwa ajili ya kujiua.
这次上来呢，
Akasema hapana, leo nimekuja kwa ajili tu ya kutazama anga la blue. Anasema natazama tu hapa, si kusema nataka kujiua.
你等一下，我，
Unajua wakati mwingine mimi saa nyingine wewe pia sikuelewi sana.
你太快了吧？
Sasa una maana gani? Mambo hayo ulikuwa ukiyafanya hivi karibuni ndio amenifanya mpaka mimi nikapata wazo kama hili. Sasa mahala alipokuwa amesimama mtazamaji ni hatari sana. Alafu anasema tu kwamba eti alikuwa pale juu katika kutazama wingu la blue.
是因为我忽略了最真。
Nimegundua baada ya kukaa muda mrefu na kufikiria, Jambo ambalo limekuwa likinikwamisha mara kwa mara ni mimi kuharakisha mambo.
一 些虚化一样，
Nimeamua kwanza nitafanya vitu polepole mpaka pale nitakapokamilisha.
也不必夸张。
Sihitaji kuwa na mawazo ya kufikiria kupitiliza, na hata hivyo kufikiria kufanya warsha kabla sijamaliza kufanya shughuli zangu.
擅长，需要
Hata kama itanichukua miaka, ni lazima watu wajue staili ya picha ambazo mimi nazichora.
都被改变了。虽然他们很多说的并不契合
Ingawa pia wanasema kwamba inabidi mtu kuwa na utulivu ili kufanya kazi nzuri,
最纯粹、最
na kazi inapokuwa nzuri sana basi inatengeneza sanaa kuwa bora sana.
热爱和追求。
Au wewe unaonaje?
所以你这么多天
Kwa hiyo kumbe muda wote ulikuwa umeketi hapa ukifikiria na kuwaza mambo hayo. Siku zote hizi nilikuwa sikuelewi kabisa. Basi Mr. U tutamuita hivyo, maana yake jina la mwisho ni Chuba, Mr.
不接地气啊。
U Chuba. Basi akasema mimi ndio hivyo tu, nilikuwa nakaa hapa kujitafakari mwenyewe.
接下来呢，
Sasa kinachofuata
要销毁重新画，
nitakwenda kuzichoma na kuziharibu picha zote ambazo nimekwisha kuzichora, na kisha nitaanza upya na nitahakikisha picha moja nitakayoichora nitachora mpaka niimalize, badala ya kuchora picha moja sijamaliza narukia picha nyingine.
要把每幅画为了自己。
说的太好了。
Basi kijana Shayushinga akasema ni sawa kabisa, safi sana. Wanaongozana kurudi sasa ndani moja kwa moja. Leo basi tunampata mrembo Zichi ambaye basi anapishana na Bayan. Basi huyu aliyebeba mzigo anaambiwa weka chini, nataka huyu kijana hapa Bayan anipelekee mpaka chumbani.
帮我把东西送上去吧，
Naomba tafadhali nisaidie kuvileta juu kule.
这 都是我们结婚要用的东西。
Bado kuna mambo mengi ambayo pia ni maongezi kuhusiana na ndoa yetu mimi na wewe. Moja ya kitu ambacho huwa kinamsibu sana huyu Bayan ni aina ya wale wanaume au basi vijana ambao hawapendi kukontroliwa, yani hawapendi kuwa under control, eh? Hawapendi kupelekwa pelekwa.
其实
Nilisema nini mara ya kwanza?
一套方案，
Kuna mipango ambayo nimeiandaa. Hii mipango itatusaidia sisi kuendana sawa kwa sawa na mambo ambayo tunataka yatokee.
而且公司在年底还会给我双薪。
Mimi sina tatizo na mipango yako yoyote unayotaka ifanyike. Muhimu ni kwamba kampuni yetu imeahidi kwamba itanilipa mshahara mara mbili.
那你可以娶我。
我虽然爱钱，
Mwanamke akakasirika, kwa hiyo unafanya hii kwa ajili ya pesa, si ndio?
拿
Jamaa akamwambia pesa kwangu ndio kila kitu.
时
Zawadi ambazo pia utanipa wewe ndio ambazo nazisubiri kwa hamu kubwa sana.
还是非。
Hii kwangu mimi ni kazi kama kazi nyingine tu. Kwa hiyo kama nimepata nafasi ya kutengeneza pesa, kwa nini nisitengeneze pesa? Tumeona katika ile picha aliyoiona Miss Ma, ni kama hawa wawili walishawahi kuwa katika hali ya mahusiano na kufikia hatua ya kukaribia kabisa kama kufunga ndoa, kitu kama hicho. Tumeona katika picha aliyoiona.
这样值得吗？
Sasa tutapata majibu baadaye. Kamuuliza Miss Shao, vipi mambo yanakwenda vipi? Mbona uko kimya sana na ni kwa nini leo umeamua kulewa? Au hauna furaha kwa sababu gani? Hebu nikuulize, nimezoea kukuona wewe ukiwa na furaha wakati wote.
可能已经不存在的虚拟的爱情。
Na si vyema sana kuona mtu ambaye nimemzoea akiwa na tabasamu, mtu mwenye akili nyingi kama wewe, mtu mwenye maono, ghafla tu hali yake ya kiafya, hali yake ya mawazo, kila kitu kimebadilika.
知道，
Akasema hata sijui nianzie wapi.
这也许是我心里，
Ninalo tamanio langu kwa muda mrefu sana, sasa sijui hata naanzia wapi kukuelezea.
但是我不后悔。
Ingawa yote yaliyotokea yamekwisha tokea, bado sina majuto.
感情，
Sasa hata hapa tulikofika tayari nimeshatoa sadaka vitu vingi sana.
努力过。
爱情让人疯狂，也让人迷失。
Moyoni Miss Ma akaanza kujisemea, hakika mapenzi ni kitu cha ajabu, wakati mwingine kinawafanya watu wawe kama vile wamechanganyikiwa.
幸福和甜。
老总，我介绍一下，这两位是子琪的父母，这是吉尔酒店的。
Hatimaye basi wazazi wa bibie Zichi wakawa wamewasili, na basi aliyefanya utambulisho ni Bayan, akawaeleza kwamba hawa ni wazazi wa Zichi, lakini akawaelezea pia wazazi wa Zichi kwamba huyu ni bosi wetu anaitwa Miss Ma. Basi aliwachukua moja kwa moja mpaka katika vyumba vyao ambavyo tayari walikuwa wameshaandaliwa. Kumbuka ni familia ya kitajiri kweli kweli. Siku iliyofuata basi ndoa feki hii, kumbuka ni mahusiano ambayo hayapo isipokuwa binti ametengeneza tu, Nafikiri ni katika kuwaridhisha wazazi kutokana na kwamba labda pengine wazazi wamekuwa wakitamani sana binti yao kuolewa. Basi walitoka na kwenda shopping kifamilia. Unaweza kuona binti akiwa na mchumba wake nyuma pale. Wazazi wanaamini kwamba huyo ndo mkwe wao, lakini hawajui kwamba kuna kitu au mchezo fulani umetengenezwa.
的指尖覆盖，亲吻脸颊，轻轻离开，怦然心动，浪漫感
Wakati unatazama hii, tafadhali mtazamaji, naomba tafadhali subscribe hapo, comment, like pamoja na kushare. Hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda sambamba
最美好的意外，随心
katika channel yetu ya YouTube NewTV Swahili Vibe.
扰乱心跳，
Hapa tunakula vibe tu za Kiswahili katika
悄悄印证。
michezo hii ambayo basi tamthilia hizi ni tamthilia pendwa zaidi, zile bora zaidi, zinazoonekana vizuri zaidi, sauti, kila kitu.
我很开心，
Basi binti Zichi anamwambia leo nimefurahi sana, inanifanya nione kwamba basi wewe una kipawa cha hali ya juu
没有好好跟我说过。
今天我只是为了，
sana. Sikiliza, mimi sijali vitu vyote unavyovizungumza, mimi nishakwambia niko kazini, labda hujanielewa tu.
那 你为了赚钱还真拼啊！
Nafikiri umefanya juhudi na bidii kwa kiasi kikubwa kutafuta pesa, yaani hata wakati ambapo tumekutana na wazazi wangu bado unawaza pesa tu.
我是 很敬业。
Akamwambia ndivyo nilivyo mimi, ninapopata kazi wakati wowote huwa najituma sana. Kauli hii ilimfanya binti huyu kunyong'onyea sana. Maana yake kama basi hawa wawili walishawahi kuwa katika hali ya mahusiano, inaonyesha dhahiri shairi binti huyu pengine anajaribu kujiweka. Sasa unaweza kuona kijana bado ni kama vile hagusu, yani binti kashatengeneza picha lote kama ni couple, anakwenda wanatoka na wazazi na nini, lakini haibadilishi mawazo ya kijana hata kidogo.
我也不用跟你绕弯子，
Sitaki sana kuzunguka zunguka, nataka kuongea na wewe.
我想你应该很清楚。
Ninayo matumaini kuwa unajua kwa nini basi yule Madam Zichi amekuchagua wewe.
而且
Basi kijana Bayana akasema mimi nachojua mimi niko kwenye kazi. Sasa sijui una maana gani tena.
作为男人，你绝对不合格。
Sasa wewe unadhani kwa nini umechaguliwa wewe, kwa nini asichague mtu mwingine?
可是如果这个员工
Mimi nafikiri kuna jambo halijakaa sawa. Kimaadili katika swala la ajira, hivi ni vitu tusivyoviruhusu kabisa.
我可以看作
Sasa ukizungumza hivyo ni kama vile unajaribu kunitisha ama nini?
男 朋友的是您。
Si ni wewe ndo umeniomba mimi kuja kufanya hili jambo na kutokana na maombi yako mimi nikakubali? Sababu ya wewe kuniambia haya mambo yote ni nini? Je, nisingekubali?
指的是你欺骗感情，
Akamwambia wewe kuna namna umemchiti huyu dada.
我不知道你在说什么。
Akamwambia mimi sikuelewi unazungumzia nini?
连小紫棋的过去。
Au unafahamu kitu fulani kuhusiana na mimi pamoja na Shao Zichi ambacho umeshindwa kutueleza?
就像你说的那样，你不爱小紫，
Si kusema kuna kitu ninachojua, lakini ni kwamba kama kuna kitu ambacho kinakuzuia basi wewe kuwa naye, mueleze.
情别恋，你爱上。
Ni vyema kuwa naye kwa sababu usipokuwa naye nini ambacho kitafuata baadaye?
我的天空突然落下这脆弱的雪花，飘在我心上，和我一起融化。狼狈不堪的人。
Wakati wote basi nitakuja na episode inayofuata ya 9 na kuendelea. Kwa hivyo basi endelea kusalia nami mtazamaji, endelea kuburudika, endelea kuenjoy. Picha inaonekana vizuri sana. Unaipata katika muonekano angavu kabisa wa HD, na ndio moja kati ya basi zile sifa ambazo unazipata katika channel yetu hii ya Swahili Vibe. Basi hakikisha unaendelea kusalia nami. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Unaweza pia kunipata katika channel yangu ambayo ina jina langu hilo moja kwa moja. Kama ukiandika katika YouTube andika tu pale Michael Lukindo Mr. Informer utanipata. Ni rahisi. Nenda subscribe, comment, like pamoja na kushare. Tuko pamoja, tutaendelea basi kuwa sambamba paka pale ambapo tutafika tamati kabisa.
终点的乘客，提前离开的太多。如果拥挤让你快乐，遗忘寂寞的时刻，有谁胆敢诉说？该怎么说才靠近我？我们之间永远留下空格。
起诉说。